Yo bwana, huyu msanii Asake sasa hivi anatafuta balaa mtazamaji, sababu kuna kitendo fulani ambacho amekifanya. Nitakwenda kuelezea ni kitendo gani hichi ambacho huyu Asake ameweza kukifanya, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukupa burudani na burudisho kila kukicha. Bwana, huyu Asake wahenga wanasema anachokitafuta sasa atakipata, sababu sijui ni kitu gani anakitafuta hapa kwenye hili jambo ambalo amelifanya. Pengine utakuwa unanijiuliza ni Asake yupi? Unajua siku hizi kuna Asake wengi, kuna Asake wa Tandale ambao ni Diamond Platnumz, na alipewa hili jina na Harmonize baada ya Diamond Platnumz kuweka nywele ambazo zilizokuwa zinakuwa zinafanana kama za Asake yule wa Nigeria. Alafu pia kuna Asake wa Chitoholi ambao ni Harmonize, ama anajulikana kama vile Asake wa Mtwara. Ni Harmonize tu bado, sababu kuna muda aliweza kuweka rasta kama zile za Asake. Lakini sasa tunayemzungumzia hapa ni Asake yule original, Asake yule wa Nigeria. Ameweza kuingia kwenye mapenzi na mtoto wa katili fulani, rais fulani mkatili wa maeneo ya East Africa. Nadhani unamjua, maeneo ya Uganda kule, Yoweri Kaguta Museveni ama Museveni huyu dikteta huyu. Sasa Harmonize amempenda mtoto wa Seti Harmonize, samahani nimekosea kiasi hapo. Asake ameweza kumpenda mtoto wa Museveni na wako tayari kwenye mahusiano. Ni jambo ambalo limezua balaa sana hapa mtandaoni, huku watu wengi wakiwa wanamuogopa sana, lakini Asake yeye amepita tu. Sijui hamuogopi Museveni huyu, lakini unaambua mapenzi ndio hivyo bwana, mapenzi hayana mwenyewe. Mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza kupata mtu anakushauri kuoa, yeye mwenyewe kashaachwa, kashapewa talaka. Unapata mtu mwenyewe alikuwa na unakungwi mwenyewe anakushauri vitu, alafu pia yeye mwenyewe kashaachwa. Sasa mapenzi hayana mwenyewe. Pale pale unapoogopa basi mwenzako haogopi. Sasa kama hivi wewe unaogopa kudate na huyu mtoto wa rais, tena rais muhuni, si eti rais hivi hivi, rais muhuni mtazamaji, anajulikana kama vile Yoweri Kaguta Museveni. Yaani huyu jamaa aliingia kwenye uongozi na hajawahi toka pale. Sasa hivi ni mwaka wa 40, mwaka wa 40 mtazamaji. Huyu aliingia pale tokea 1984, 1985 mpaka sasa mtazamaji, miaka 40, bado mshikaji yuko tu kwenye kiti. Na si eti hakuna wapinzani, wapinzani wako, lakini ukijaribu tu kupingana naye basi unakipata cha mtema kuni. Nakumbuka mara ya mwisho kuna mwamba mmoja alijaribu kupingana na yeye, lakini ilipofika wakati wa kura jamaa akashikwa akawekwa ndani na watu wasiojulikana. Sasa ukiambiwa Museveni mtazamaji, sio mtu hivi hivi. Museveni ni mtu jambazi, yani dikteta. Pale kwake hakuna mambo na demokrasi, akishasema ashasema. Alafu sasa hivi huyu Asake anakwenda kudate na mtoto wake. Huyu Asake naye ajichunge vizuri, sababu Museveni sio mtu wa kuchezea hivi hivi. Lakini mapenzi ndio hayo, kama kawaida. Sijui aliwaza nini. Wamekuwa wakicheza wote pale. Kuna video fulani inasambaa inaonyesha Asake wakiwa yuko kwenye club, wanacheza na yule dada. Sasa watu wengi wanasema kwamba ile ni video tu akiwa wanacheza, bali sio eti ni mpenzi wake. Lakini mimi naona kabisa ni mpenzi wake, sababu ukiangalia anavyocheza huku akiwa anamkiss. Sijui wewe kiupande wako, au utanidondoshea comment kama unakubaliana na mimi ya kwamba ni mpenzi wake, basi nidondoshee comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unaona kwamba huyu sio mpenzi wake, basi dondosha comment pale ukapate kuniambia bwana, huyu sio mpenzi wake, bali tu wanaigiza igiza tu, alikuwa ni kucheza cheza tu kwenye ile klabu. Comment utaniwekea kwenye comment section, la kusahau kusubscribe. Mimi ni lazima nikukumbushe tu, sababu unapofanya hivyo ndio tunazidi kusonga wote, tunazidi kwenda mbele. Umbea Media TV, ndio inazidi kukupa burudani.